Mfano Martha Mwaipaja anatia moyo. Unaona ile style anayoimba? Na wewe unatia moyo. Mbona mfanani?
Kila mtu ana melodi yake tofauti.
Melody ni nini?
Ana aina ya mziki wake tofauti.
Okay.
Kwanza mimi nafanya live, yeye anafanya playback.
Hivi
Ala.
ala. Ala mbona ni ala. Ala. Ni ala. Ni noti.
No.
Sasa kwenye noti 30 unakuwa unatushtua. Ukiongelea mambo ya noti. Noti ni nini?
Sasa hiyo itabidi tutafute siku tuanze kujifunza, maana hapa tu yani tu
Muziki nataka uwe na vitu, vifaa kabisa unaonesha.
naonyesha hii ndio note. Kwa hiyo hii ukiunganisha na hii ndio unapata hiki, hii ukiunganisha. Sasa hizi tuna muda mchache, tuongelee mimi kwanza.
Oh, yes, ndio wewe ni mwanamuziki au wewe sio wewe ni mwanamuziki au mwimbaji?
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Haupo kwenye mwanamuziki wala mwimbaji, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Yeah, ambaye namtangaza Kristo kwa njia ya uimbaji.
Aha. Kwa hiyo wewe ni mtumishi wa Mungu, unamtangaza Kristo kwa njia ya uimbaji, ambapo tukiwaita wasanii sasa hivi kwenye kikao wewe uendi kwa sababu wewe sio msanii.
Kwa njia ya uimbaji. Msanii.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo hadi watu watapoitwa watumishi wa Mungu ndo utaenda.
Mimi naenda kwa sababu niko hapa kumwakilisha Kristo.
Okay. Bas, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo tukikuona tunamwona na Kristo.
Of course.
BASATA umeenda.
BASATA sijaenda bado.
Wanaenda kina nani kule?
Kule wanaenda wasanii wengine.
Sawa. We nani?
Mimi
Tujue bana, unajua ukikaa na Pendo utakuwa mjue Pendo.
Mimi nitaenda, lakini sijaona kama wakati huu ni wakati wangu sahihi kwenda.
Utaenda kama nani?
Mtumishi, mwimbaji.
Kwa hiyo ukifika BASATA unaambia mtumishi nimekuja.
Kunanili nyimbo zangu.
Umewahi kuibiwa wimbo?
Mimi sijawahi.
Kuna mtu amewahi kujifanya Pendo Kihayile na ukapewa taarifa kuna mtu huko anaimba nyimbo zako? Pendo mwingine.
Hapana, hapana.
Okay. Wewe kuchukua wimbo wa mwingine.
Hapana.
Hujawahi kuibiwa hata melody? Du, si mchezo.
Sijawahi.
Ukiwa unaimba ukiwa studio na producer na ile unapo record live kama hii Ametenda Tena tulivyoiona, wapi unakuwa huru zaidi?
Live.
Live. Siku ya kwanza kuimba live wale watu wamejaa pale. Haukupata uoga, wasiwasi wowote, aibu?
Haikuwa siku yangu ya kwanza.
Yani siku ile ya kwanza, achana na hii. Yani siku ya kwanza kusimama kuimba live. Ilikuwa
Yaani maana yake sio kwenye event.
sio kwenye, yani siku yako ya kwanza kuimba
Yaani mara ya kwanza kabisa.
Sasa kumbuka mimi nimeanza kuimba niko shule ya msingi darasa la pili.
huko huko shule ya msingi, yani ile siku yako ya kwanza.
I was very comfortable kwa sababu nilikuwa nafanya kitu ambacho ninakipenda na nina feel I'm so proud of that.
Okay. Natokea shuleni.
Kwa hiyo na sketi yangu nimechomekea na shati nimeweka blue.
Na sketi yako. Okay. Ala. Si mchezo hiyo miaka hiyo.
Kodi za watu fulani hivi.
Sijui naye kama shati yake ilikuwa anakunja kale kanyu.
Nilikunja huku ile
Kale
Ala.
baibui.
kanyota fulani hivi.
Na lile buibui lile.
Nilikunja.
Okay. Sawa. Uliwahi kuwa na uongozi wowote shule?
Ya, mimi nilikuwa kwanza nilianza nilikuwa.